Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, wanavumbua TV. Leo tupo katika usiku wa leo, tunaangalia yale yaliyojiri katika michezo, nasi tukiwa na katika studio zetu za Vumbua TV. Tafadhali sana, kama unasikia kelele kwa mbali, tuko kwa maeneo ambayo tunawahoji wachezaji na kuangalia kambi lile la timu kama vile Simba Sport Club, lakini tukiwa katika viongozi wale wa Yanga ambao wanamfuatilia mchezaji anaitwa Clatous Chama wa Simba Sport Club ambaye ni kama Messi katika timu ya Simba Sport Club, ambaye huyo Chama amekuwa ni mtu mwamba katika Simba Sport Club. Habari zimetrend kwenye mtandao wa kijamii kwamba Chama anahamia Yanga Sport Club kwa milioni 300, lakini Mo Dewji amejitokeza na kwamba atalipa hela zaidi ya hizo. Habari zipo hivyo. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami ndo FABIDIGO. Katika habari hiyo bana, sisi tumeileta hii habari kwa sababu ya kwamba yani Vumbua TV imefuatilia habari kwa undani, japo tumechelewa kutoa hii habari kwa sababu ya kufuatilia habari kiundani, kwamba unakumbuka siku ya Yanga Day, ambayo siku hiyo ya Yanga Day alikuwepo mchezaji ambaye anaitwa Bernard Morrison akitangazwa siku ya Yanga Day, lakini Kikwete, Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4 wa Tanzania, akawaambia bwana, habari ya kuchukuliana wachezaji ipo kuanzia zamani. Lakini katika siku hiyo aliwaambia hivyo kwamba wajifikirie jinsi gani ya kumchukua mchezaji yeyote Simba Sport Club ili aweze kuja Yanga Sport Club, kwa sababu mambo ya kumdai mchezaji ambaye alishachukuliwa na Simba ni upumbavu. Katika habari hiyo imeonekana ya kwamba Jakaya Mrisho Kikwete alisikilizwa na lakini sasa Yanga Sport Club na wawekezaji wao GSM wanajifikiria jinsi gani ya kumng'oa Clatous Chama wa Simba Sport Club ambaye yupo Simba, na kitu kinachowafanya Yanga wamng'oe Clatous Chama ni kwamba wameona kiwango chake na vile vile wameshaona kwamba Clatous Chama ni tegemezi Simba, kwamba wakimchukua Simba wataumia. Kwa hiyo Simba na Yanga anafanya kuumizana vile. Lakini katika habari hizo hatuna mambo mengi zaidi ya kuongea yale yaliyojiri kwamba Simba ameshaamua kumng'oa mchezaji ambaye anaitwa Clatous Chama ili amuongezee mkataba, lakini Yanga wanaamua kumchafulia Simba Sport Club. Katika habari hiyo hapo ni kwa sababu gani sisi Vumbua TV tumeenda kiundani zaidi na kufuatilia hizo habari, ni kwamba Vumbua TV imefuatilia hizo habari na kupata habari za undani kwamba Clatous Chama amefuata na timu zote mbili, lakini Simba ndiyo ina mkataba na Clatous Chama katika mkataba wa mwaka mmoja, yani mwezi wa 6 mwaka ujao, yani 2021 ndio mkataba wa Chama unaisha. Kwa hapo Yanga ndio wameingilia hapo hapo, lakini magazeti mengi yameandika kwamba Clatous Chama amepewa milioni 300 na Yanga Sport Club. Ukweli ni kwamba Clatous Chama ana mkataba na Simba, lakini vile vile Yanga wanamnyemelea Clatous Chama kwa kumtongoza, lakini vile vile wamedai kwamba atampa milioni 300, lakini vile vile Mo alimuita Chama akisema hizo milioni 300 kula na mimi nitakupa hela zaidi ya hizo, lakini mbaki Simba na kuongeza mkataba. Kwa Chama alichomjibu huyu meneja au mwekezaji wa Simba ambaye anaitwa Mo Dewji, amemjibu kwamba ngoja nitoke klabu bingwa, yani kwamba Simba ikishika klabu bingwa alafu itaonekana kwamba jinsi gani yeye amue kubaki Simba au kwenda timu yoyote. Kwa hiyo Clatous Chama bado yupo kwenye mtandao wa kutafuta timu nyingi na ataongelewa sana kwenye vyombo vya habari, nasi tukiwemo YouTube TV online kama sisi Vumbua TV na TV zingine zote zitamuongelea sana Clatous Chama na nyie mtakuwa mnasikiliza. Ila ukweli ni kwamba Clatous Chama amebakiwa na mkataba mwaka mmoja Simba. Kwa habari zote zinazoongelewa sasa hivi, kwa timu yoyote inayoongea na Clatous Chama inaongea kimakosa. Kama Yanga amemtongoza huyo jamaa, wanamtongoza kwa miraba ya kibaba, yani kwamba amekutana ibaa au chochoroni au nini, sababu hawaruhusiwi kuongea mchezaji na timu nyingine kama ana mkataba wa mwaka mmoja, labda ikibakia miezi 6 ndivyo unaruhusiwa kuongea na timu nyingine. Habari hiyo mnayo. Usisahau kusubscribe Vumbua TV, nami ndo FABIDIGO Vumbua.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.